Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania. Kwa majina anaitwa Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu, nataka kuwajulisha jambo jema kabisa. Kwanza hapa nilipo ni katika mkoa unaitwa mkoa wa Kagera. Naam, hapa niko Bukoba. Ndugu zangu, nimesafiri na yote hii ni katika mwendelezo wa kufanya tafiti katika maradhi yanayowasumbua wanadamu. Kwa hiyo nimesafiri kutoka Mwanza na kuja katika mkoa wa Kagera, mkoa maarufu sana, mkoa ambao umetoa madaktari, mkoa ambao umetoa wasomi wengi, lakini pia mkoa ambao una majina mazuri kabisa na majina ya kisasa. Wewe ukitaka kupata majina ya kisasa basi njoo Bukoba. Naam, ukitaka kupata wasomi njoo Bukoba. Ukitaka kupata watu wajanja kabisa njoo Bukoba. Lakini kabla tujazungumzia huu mti ni mti gani, nitaka nikudokezee kidogo. Katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa ambao ni maarufu kwa kutoa wasomi basi ni mkoa wa Kagera, lakini pia ni mkoa wenye majina ya kisasa, na haya majina unaweza kupata maeneo labda ya India, China huko. Maana kuna sehemu moja utakuta inaitwa Kietema, lakini pia sehemu nyingine inaitwa Kemondo, lakini pia kuna jina moja maarufu inaitwa Katelelo. Basi yote haya majina ya kisasa utayapata katika mkoa wa Kagera. Sasa nikiwa maeneo ya Kietema kwa huko juu kabisa mapolini, ambako ndiko nikoenda kufanya tafiti na kufata mti huu. Kwanza tuujue huu mti ni mti gani. Kama unavyouona, huu mti unaitwa mshaishai. Huu mti unaitwa mshaishai. Kwa kweli ni mti ambao unapatikana katika mkoa wa Kagera na maeneo mengine katika mkoa wa Kigoma. Ni miti ambayo ni adimu sana, lakini mti huu unavyouona ukiugusa kidogo huwa una asili ya kutoa damu. Yaani hasa mizizi yake na magome yake kama unavyoona wenyewe mti huu una rangi hii kama unavyoona. Huu mti wa mshaishai ni mti ambao ni maarufu sana kwa wazee wetu wa zamani, walikuwa wakitumia mti huu mshaishai. Unaitwa mti wa mshaishai. Huu mti una kazi nyingi sana. Ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, tujivunie sana Afrika yetu. Mwenyezi Mungu kutupa upendeleo wa kutosha, tukawa na miti ambayo ni miti ambayo inaweza kutibu maradhi mbalimbali. Sasa mti huu tuzungumzie katika maradhi kwanza kabisa kwa upande wa kina mama. Mti huu kwa wale ambao wana matatizo ya hedhi isiyokatika, hedhi isiyokatika, lakini pia kwa wale ambao walitumia dawa za kizungu wakati mwingine, au wanaweka vitanzi, au kwa namna moja ya kipekee dawa zimewaathiri. Kwa hiyo hedhi zao zinakuwa hazitulii, yani hedhi inakuwa inatoka mara kwa mara. Basi anatumia dawa hii ya mti wa mshaishai, unaitwanga kama unavyoiona, alafu unachemsha na matumizi yake unakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Unamaliza hilo tatizo. Lakini pia dawa hii mnavyoiona ndugu zangu wa Tanzania, kama mnavyoona ina mbegu. Tutazungumzia mbegu zake baadaye, lakini bado tuko kwanza katika mti wenyewe uhalisia, kwa namna jinsi ambavyo unatibu maradhi. Kwa wale watu ambao wanajisaidia damu mara kwa mara, wameenda hospitali, wametibiwa, imeshindikana, basi tumia huu mti wa mshaishai. Ponda, pika vizuri dawa hii, ikiwa ni magome au mizizi, basi mgonjwa anakunywa asubuhi, mchana na jioni. Habari ile ya kujisaidia damu au wewe unakojoa damu, hiyo inakuwa imeisha kabisa, unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Lakini si hivyo tu, kuna wale ambao wana matatizo ya uvimbe tumboni au na maradhi hasa upande wa kina mama, saratani ya kizazi. Hii ndio kiboko yake. Saratani ya kizazi hutibiwa na mti huu wa mshaishai. Ni kutumia, matumizi yake ni kuchemsha na kunywa, basi unatibu maradhi hayo ya saratani. Naam. Lakini kwa upande wa mbegu, kwa wale wakina baba ambao wao wana matatizo ya uzalishaji, yani wanasema mbegu hazijapevuka. Sasa hizi ndio mbegu zake kama unaziona za mti wa mshaishai. Chuma hizi mbegu kama unavyoziona ziko nyingi sana. Chuma alafu ponda ponda, pika mbegu hizi. Mfano hata maji ya lita 2, matumizi yake ni kunywa. Kwa wewe ambao una matatizo ya mbegu hazijapevuka, basi utapata nafasi ya kuweza kutumia dawa hii na kujipatia mtoto kabisa. Lakini si hivyo tu, hata kwa wale wakina mama ambao wana matatizo ya uzazi, tumia mbegu hizi za mti wa mshaishai, unapona kabisa. Naam. Lakini turudi katika habari ya sukari. Wako watu wanasumbuliwa na maradhi ya sukari. Hebu chukua majani ya mti wa mshaishai, nafikiri mnayaona majani ya mti wa mshaishai, lakini pia chukua na magome yake kama jinsi ulivyoona, Alafu chukua na mbegu zake na mizizi. Pika dawa hii kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na masuala ya tatizo la sukari. Tatizo la sukari itakuwa limekwisha kabisa. Lakini si hivyo tu, kuna wale watu wanasumbuliwa na figo na moyo. Mti wa mshaishai ndio majibu yake. Yaani unachukua majani, unachukua mbegu pamoja na magome yake haya, alafu na mizizi unachemsha na kunywa. Hii ni dawa moja maarufu sana. Ni dawa moja maarufu na ni dawa mujarabu sana. Lakini ni dawa ambayo haipatikani kirahisi, inapatikana katika mkoa wa Kagera, lakini pamoja na mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania ni mikoa michache sana ambayo mti huu unaitwa mshaishai unapatikana. Ndugu zangu, mti huu una mambo mengi sana, lakini ninahofia klipu zitakuwa ndefu, ningeweza kuzungumza kwa mambo mengi, lakini haitoshi tu kusema kwamba turidhike na haya kupitia mti wa mshaishai, lakini bado tutawaletea hapa kuna miti mingi sana, lakini tutawaletea na miti mingine muangalie uwezo wake kwamba nchi ya Tanzania imependelewa kwa kiasi kikubwa na Afrika kwa ujumla kwamba tuna miti ya maana. Kwa hiyo ndugu zangu, Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, mimi nawapenda sana, nimesafiri kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuja kuwaletea vitu vya kisasa, naam, tiba za kisasa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, lakini endeleeni kufuatilia vipindi vyangu na usisahau kusubscribe, inakuwa ni jambo jema sana ili uweze kuendelea kupata vipindi vya Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Aminini, nawapenda sana. Nimesafiri kutoka Mwanza kuja Bukoba ni kwa ajili yenu ninyi wadau na wapenzi mbalimbali wa Dr. Shaban Kagufa. Asante sana, nashukuru sana, taendelea kuwaletea vipindi vingine. Asante.